Karibu tena hapa FradoFx kwa ajili ya mwendelezo wa mafunzo ya Forex. So leo tutaenda kuangalia the way ambavyo broker ni sehemu ya mafanikio, ikiwa ni sehemu ndogo sana ya mafanikio ya forex trader, na tutaenda kuangalia vitu ambavyo unapokuwa unachagua broker fulani lazima uvifuatilie, lazima uvifahamu ili uweze kuwa na trading nzuri. Lakini before that nawakumbusha tu kwamba soon tutakuwa na section ya volatility index na nitafundisha the way ambavyo pengine unaweza ukajiunga, lakini the history behind volatility index na vile ambavyo inafanya kazi. Unaweza ukakumbuka pia nilielezea kuhusu NAS 100 au Nasdaq na nikaeleza why inaitwa Nasdaq au sometimes NAS 100, and unaweza ukaangalia kwenye vipindi vilivyopita hapo, vipindi kama vitatu niliweza kuelezea NAS 100 the way ambavyo inafanya kazi. Hii pia ni index kama ambavyo tunaongelea volatility index, lakini hii hapa NAS 100 ikiwa inasimamiwa na Nasdaq na hii volatility index ikiwa inasimamia na Chicago Board ambayo inahusiana na vitu vya volatility index, ikianza kazi miaka ya 80 huko, lakini haikuwa inaitwa volatility index mwanzoni kabisa. So nitaenda kukuelekeza the way ambavyo inafanya kazi, the way ambavyo unaweza kufungua account, lakini nitaweka linki ambayo inakupeleka moja kwa moja katika kufungua account ya kutrade volatility index hapo kwenye description, lakini pia unaweza ukatembelea katika bio yangu ya Instagram FradoFx, utakutana na hiyo link ambayo itaweza kukufungulia kukwenda direct kukupeleka sehemu husika ambapo utafuata procedure tu na kufungua account yako kupitia binary.com ambayo utaweza kutrade volatility index. So that is good news kwa watu wote ambao pengine wamekuwa wakifikiria. Uzuri wa volatility index ni kwamba una uwezo wa kutrade hata siku za weekend, okay? So una trade 7 days za wiki. So unaweza ukatrade Jumamosi, Jumapili na ukaendelea. Sasa watu wengi wanajiuliza kivipi na trade Jumamosi na Jumapili? So kipindi kinachofuata kuhusiana na volatility index, I will teach you guys how this works, okay? So naomba tuende kwenye mambo ya kuzingatia katika kuchagua forex broker, lakini before that nakukumbusha wewe ambaye hujanifollow Instagram, na natumia FradoFx, lakini pia unaweza ukafollow Black Forex Group kwa ajili ya kujifunza mambo mengi zaidi na updates nyingi naziweka kule. So make sure unakuwa karibu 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 zaidi na social network zetu ili kuweza kuwa karibu zaidi na sisi. Sasa selection of a good broker is one of the very very important things when it comes to the issue of forex trading. It is one of the very essential thing when it comes to the issue of forex trading. And broker is just someone who acts as the counterpart between you and the market. Kwa maana hiyo broker ni mtu ambaye anakusaidia wewe kuweza kutrade, akikuunganisha wewe na soko. Aliwekwa pale kwa sababu back in days, huko nyuma kabisa, broker alikuwa ni mtu ambaye hakuwepo. In short, hatukuwa na broker, and that's why miaka ya nyuma ambaye alikuwa na access na trading alikuwa ni institutions kubwa sana, taasisi kubwa, yakiwepo mabenki, lakini pia yakiwepo makampuni makubwa ambayo yalikuwa na exchange kubwa sana, especially yanavyouza na kununua vifaa au kuuza zile bidhaa zao. So hao ndo walikuwa na uwezo wa kutrade. Sasa wakaja wakawa introduced watu wanaitwa brokers, ambao wa broker tena wakaja na concept ambayo inaitwa leverage, kinua mgongo kwetu sisi individuals. Na hawa ndio watu ambao waliweza kusababisha watu wengi zaidi kujiunga katika forex market, kwa sababu kwa sasa unaweza ukajiunga hata na kiasi kidogo, lakini back in the days kwa sababu leverage ilikuwa haitumiki, ilikuwa ili uweze kujiunga katika forex market ilikuwa ni lazima uwe na pesa nyingi sana. So initial balance, most of the platforms where you could trade forex zilikuwa zinahitaji uwe na amount kubwa, uwe na capital kubwa, lakini broker ndo alisaidia hicho. Sasa kwa sababu broker anakuunganisha wewe na soko, kwa hiyo lazima uwe very careful unapokuwa unachagua aina ya broker, na ukifanya kosa katika kuchagua aina ya broker, hilo litakuwa ni tatizo, kwa sababu Unaweza ukajikuta kwamba unashangaa sometimes kunakuwa na manipulation na vitu vingine ambavyo sio vya msingi katika trading, lakini pia service na vitu vingine inaweza likawa tatizo. Kwa maana hiyo ni muhimu sana unapokuwa makini katika kuchagua aina ya broker. Naomba niende moja kwa moja katika kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka uzingatie. Cha kwanza ambacho wengi pia wao wanaangalia huwa ni initial capital. Je, huyu broker yeye kianzio chake cha chini ni shingapi? So the initial capital is where now you have to look on the initial balance, what amount of money you must start with. So if it is $100, $500, that means if you are capable, then that broker could be good for you, okay? So kama hauna kiasi cha dola 500 kama initial balance, kama kianzio kwa broker fulani, itakuwa ni ngumu sana wewe kufungua account. Kwa maana hiyo pia watu tunaangalia sana. Kwa mfano ukiangalia watu wengi pia, one of the factor ya kutumia Templar nchini Tanzania, the reason behind of most of people using Templar FX, especially in Tanzania, they use Templar FX broker because they believe that he's just having a low initial capital, and that is true because Templar, you can start with just $1, especially the live center account, but also you can start with $10, $5 USD, I mean, to open a universal live or real account. So initial capital is one of the factor. Kwa hiyo wanaangalia sana kianzio gani huyu anaanza nacho. Kwa hiyo watu wengi ndio maana wanamtumia pia TemplerFX hapa Tanzania kwa sababu ana kianzio cha chini sana. Kitu cha pili ambacho ni cha msingi sana, hii ni spread and sometimes commissions. Unavyoongelea spread na commission ni vitu viwili tofauti, lakini vyote vinakuwa na lengo moja. Spread na commission vyote vinakuwa ni kama ni malipo ya broker. Sasa unamlipa kwa wewe kuweka ile order, kwa sababu kwanza kanunua kakuuzia, that's why kuna bid na ask price. Kwa hiyo kuna spread ambazo yeye ni faida kwake, kwa sababu yeye kakuunganisha, yeye ni dalali. Hata unavyoenda kukodi nyumba kwa mfano, ukiwa na dalali kwamba inakuwa urahisi wewe kupata nyumba, tunaelewana. Kwa maana hiyo ukishapata ile nyumba lazima yule dalali utamlipa. Kwa maana hiyo hata mabroker pia wanafanya hicho na wanakutoza wewe kupitia spread au commission. Sasa spread ni brokers ambao ni dealing desk brokers, okay? Kwa mfano TemplerFX. Kwa maana hiyo wenyewe wanachokata ni direct. Ukishaweka order wanakuwa na spread zao, for example 10 pips, hizo spread zao. So after that akishakata anakuacha unaendelea na kupiga pesa yako. Au commission kwa non dealing desk broker ambao pia wanakuwa na very very small spread, for example Tickmill and others. So you can find that Tickmill, especially ukifungua ile pro account, okay, achana na classic. So ukifungua pale, kwa sababu huyu ni non dealing, Tickmill yeye atakuwa na demand tu kwamba okay, we trade, mimi mwisho wa siku nahitaji commission hii hapa. So ukishaweka order yako anakuwa na commission yake ambayo anahitaji, lakini makato mengine huwa ni swap, especially order inavyolala. So wanakuwa wanakata inavyolala zaidi, kuna makato fulani wanakuwa wanachukua na wao, sababu ile pesa unakuwa umeishikilia. So that is how wanafanya. So lazima uangalie broker gani ana spread ndogo. Ukiangalia kama broker huyu ana spread 10 kwenye Euro USD na ukakuta mwingine ana 2, that means mwenye 2 ni mzuri zaidi kwako because utakuwa na makato madogo. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So that is the way ambavyo unaweza ukaangalia broker mzuri. So hivyo ni vitu vya kuchunguza, lazima umchunguze initial capital yake ujue, au balance, lakini ujue spread zake, utazijua kupitia hata demo. Kitu kingine ni customer care. Customer care ni huduma kwa wateja. Sasa how are people cared? How are the clients cared by the broker? Sasa unaangalia kuna brokers wengine unaweza ukamtumia text, ukamtumia sasa hivi akajibu kesho kutwa. Unaelewana? Sasa that is poor customer care. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia pia ni customer care. Lazima uulize watu. Huyu jamaa nikimuuliza kitu fulani, je, huwa wanajibu kwa muda? Nikituma email fulani, je, wanaifanyia kazi? Majibu yao yako vipi? That is very very important thing that you have to know. Kwa hiyo lazima uangalie customer care, kwa sababu kuna muda pengine unakosea kutoa pesa au kutoa kudeposit pesa unakosea, unanielewa eh? So lazima uwe na msaada, lazima watu uweze kuwa contact fast wakusaidie kwamba nimekosea kudeposit namba, hii pesa inaonekana imeenda kwingine.
Okay, lakini kitu kingine ambacho pia watu wanaangalia ni popularity. Unaangalia nchi yako kwanza, huyu broker yupo, je, anafahamika? Sababu unaweza ukamtumia broker, kumbe huyo broker ni mgeni. Wewe hii ni 2019 alafu hujaangalia hata huyo broker popularity yake ni ipi, kumbe huyo broker ni wa 2019 hii tu Januari pale. So unakuwa umeingia mkenge kwa sababu you are not sure, hana uzoefu sana, umeelewa eh? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Popularity ni kwamba anafahamika kiasi gani, na pia years zina matter sana, kwa sababu the more yupo sokoni kwa muda mrefu, that means bado anapata wateja, that's why ana exist. Angekuwa anafanya mambo ya ajabu watu wangemkimbia, asingekaa kwa muda. Sasa huyu anayeanza inakuwa ni ngumu kuwa na ile proof ya kwamba ana uzoefu gani, sio kama tunaelewana. So that is very very important kuangalia popularity, how famous, how popular this guy is. So don't just go direct to the broker and apply and open a real account. You must make sure that you investigate on these issues, especially which I have told you, those factors for the selection of a good broker. So that is where now you have to start. That is where now you have to start, especially before you open your real account. And most of my people, I always tell them that you have to make sure that you know in and out of the broker. That is the only way you can have a good broker. So hiyo ni popularity. Kitu kingine ni method of deposit au withdraw. Sasa hapa kwenye method of deposit au withdraw, ni kwamba unaangalia ni njia gani nzuri kwa ajili ya kudeposit, ni njia gani nzuri kwa ajili ya ku withdraw. Sasa hii ni factor pia kwa nini Tanzania watu wengi sana wanamtumia Templar FX. Wanamtumia kwa sababu method of deposit na withdraw yake ni nini? Ni M-Pesa au Airtel Money. So watu wengi inakuwa virahisi kwa sababu hiyo unaitoa kupitia simu yako tu. It is very very simple. Lakini ukiangalia sasa ukaanza njia zingine, sijui Perfect Money, I don't know Pesa Pay, I don't know Neteller, I don't know PayPal, I don't know Skrill, I don't know other kind of methods. Watu wanashindwa sasa kuchagua wewe kwa sababu wewe broker tayari unaonyesha kabisa kwamba njia zako hizo hazipatikani nchi fulani. Eh? Sasa mtu ata deposit vipi pesa ili aweze kutrade na wewe? So this is very important factor when you are looking for the broker. Njia ya kuwithdraw, unaweza ukajiunga halafu demo kacheza ukamwona yuko vizuri, unataka kufungua lile account, anakuambia method of deposit Neteller. Eh? So how will you deposit money? Kwa sababu huna huyo. Kwa hiyo inakubidi tu na wewe utumie Templar kwa sababu Templar yeye ana M-Pesa. Kwa mimi nikihitaji pesa muda huu inakuwa virahisi mimi kufanyaje, kuchomoa ile pesa. I think I'm understood. And so this is just one of the very, very, very important factor for the selection of a good broker, whereby now you have to check on the method of deposit or withdraw. And if you find a broker is having a method of deposit or withdraw that supports your country, that is the best way you can choose that broker. But if you find the method of deposit or withdrawal is not in your country, that means that you cannot use that broker, because that broker is not using the method of payment that you use. And therefore, even if you join that team, at the end of the day is going to ask you for the method of deposit. And so which method will you choose? And if that method that you like is not there, that means you cannot use that broker. So method of deposit or withdrawal is very, very essential when it comes to the selection of a good broker. Kitu kingine ni manipulation, okay? Manipulation, what is manipulation? Manipulation ni zile janja janja, eh? Unakuta maybe sasa imefika saa mida fulani tu unashangaa ghafla spread zimekuwa kubwa. Unaelewa eh? Ha? Spread zimekuwa kubwa. Kwa hiyo ile manipulation ya broker kuzichezea chezea zile spread inaweza ku affect, kwa sababu inavyochezea ina push kwamba spread, the more spread inakuwa kubwa, the more unadaiwa zaidi. Umeelewa eh? So unaweza ukashangaa you are in a position ambao unaona kama upo kwenye faida lakini inasoma negative. Why? Because spread zimekuwa kubwa. Kwa maana hiyo hata kama umeenda spread 100 alafu jamaa ka expand spread zimeenda 102, unashangaa upo kwenye hasara. Okay? So that is how you can also choose a good broker. So one of the important thing here, I was just talking in Swahili, that you have to look on the manipulation. If a broker is having a lot of manipulation, that is something that cannot support your trading, and therefore you have to look for another opportunity, for another alternative where now you can trade freely without manipulation, avoiding the expansion of spreads that can lead to the loss and even can lead to the stop hunting, and you can find that your stop loss has been hunted and you're out of the market with losses, and that is not good for the traders, because what we enjoy is seeing brews, okay, seeing the profits in our MT4 or MT5 or cTrader or any other trading platform. That is very, very important when you are looking for a broker. But another thing is security. Security, what do we mean by saying security? Unavyosema security unamaanisha usalama, okay? Kwa mfano mimi na deposit, je, kuna usalama wowote ninavyoweka pesa yangu? Ninavyo withdraw kuna usalama? Sio kwamba mtu anavyotaka ku withdraw tu direct. Pengine tu anaenda direct, anaingia, anaingiza password, haombwi kodi zozote zile. Sasa hiyo inaweza ikapelekea mtu mwingine pia kuingia na kuhaki kwa urahisi. So security, usalama wa pesa zako pia, lakini usalama kwa upande mwingine ni kwamba huyo broker, je, ni trustful? Je, anaaminika? Na kama anaaminika, maana yake anakuwa na favor wewe, anakuwa na security kubwa kwa sababu watu wengi wamepita kwake, watu wame withdraw, wametoa pesa. Security ni muhimu sana. Sio muda fulani tunafika sijui kila juma ngapi, sijui kuna matatizo ya ufundi every day, ufundi ufundi. Hapo tayari tunakuwa na wasiwasi sisi kwamba security pengine sasa kama mnatengeneza kila siku security, hapo kutakuwa na shida. So security is very important because we have to make sure that we have high assurance on our money, because that is money, that is where now our life are, okay? If our life is not there, that means that if we are not sure about how you secure our money, that means we cannot trade, okay? So that was security. And another factor is about commodities, index, currencies, and cryptos. So sometimes when you're choosing a broker, what we normally look is very special on the types of commodities, types of index, types of currencies, and cryptocurrencies which we are fond of. If you find that a broker is not having maybe NAS 100, that means that broker is not good for you. So you have to check another broker, to look for another broker who and give that kind of service. So sometimes when you're looking on the selection of brokers, we normally look on these materials. For example, if I want to trade volatility index, I cannot use TempraFX because TempraFX has no volatility index, and therefore I cannot trade volatility index. If I'm looking for the broker maybe to trade NAS 100, NASDAQ 100, I cannot use Tickmill because Tickmill is not having NAS 100. Okay, so I will choose another broker who is giving that kind of service, especially XTB and AvaTrader. And I taught you about this kind of index that is NAS 100 on the previous lessons, whereby I taught you on the type of brokers who always trade this NAS 100 and NASDAQ. And I introduced to you the best broker among all those brokers which I mentioned on that tutorial. So, and now on these issues, I can introduce to you something that is from binary.com for those who are trading with binary.com. And now you can go direct to the description link there down I have put for you, and you can find a link where you can just click and you'll be taken direct to the binary.com page, where now you can just start registration for the opening of a real account or demo account. And I have just put that link there down on description, and you can go direct and click that link, and it's gonna take you direct to that page where you can register, you can open a real or demo account. And now currently binary.com also gives trades cryptos, and therefore you can just join and trade cryptocurrencies and volatility index too, commodities and other pairs also are there. You can start trading. So you just need to choose if you want to use a standard or advanced or synthetic index, and that is where now you can trade what you want. So binary.com is one of the best broker too. It's having very low spreads too. Ukiachana na hiyo, kuna the presence of news na demo account. Kama ukiingia kwa ukamwangalia broker alafu kaangalia hana atoi zile information, Japokuwa kwa mtu ambaye ni pro, in short hafuatilii sana, angalii sana hizo news ambazo anazitoa broker, kwa sababu naye anapiga biashara, aweza akawa anakusaidia kila kitu kuwe na slope. Kwa maana hiyo kutakuwa na news ambazo anajua kabisa news zimekaa tenge, so hazieleweki. Maana hiyo ukizikurupukia unaungua. Lakini demo account ni kitu cha msingi sana. Nadhani mabroker wote wapo under restriction ya kwamba you must have a demo account. You must have somewhere where someone can open a demo account and start practicing, doing a rehearsal before joining the real account. And therefore, this has been one of the best, best criteria. That's why we advise most of the people to join the big team, join forex trading. This is where now you can have the really, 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 really trading, really money where you can get. This is not gambling, guys. It is gambling when you're not very careful. It is not something that people call betting. Okay. So you can listen to the previous lessons where I taught about forex being a gambling or betting. So I taught this lesson here. So now ukiachana na hiyo, all in all, your knowledge is very very important. Usisingizie sana kuhusu broker, kwa sababu hata kama utapewa broker ambaye yuko very very fair, itakuwa ni ngumu wewe kuingiza pesa, kwa sababu tu ukibuy kumbe soko linashuka chini. So you are wrong, upo kwenye direction ambayo sio sahihi. Kwa uwezo ukamsingizia broker kwamba oh broker, no, no, no. The very very important thing ambacho natakiwa kuwa nacho ni knowledge. Knowledge is the first thing that you have to know. Knowledge ni kitu cha msingi sana. Sometimes wanasema me there is no good or bad broker. It depends on your knowledge. Why? Because hata kama una broker mzuri, kama knowledge yako ipo vizuri, mwisho wa siku utakuwa unaenda tenge tu, kwa sababu hujui principles za trading. So unaweza ukanitafuta kwenye namba hapo chini if you want to join, especially trade volatility index. Most of people are asking me 0754958520. Then we can talk more. Kama unahitaji pia online training, you can check me, then I can look for the service. So it depends pia sometimes and my timetable, but you can check me currently for this 2 weeks, 3 weeks. I will be free for online training. Ukiachana na hicho, pia nakukumbusha tu kusubscribe hapa, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi, ili fursa hii iweze kuwafikia watu wengi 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 zaidi. Kwa huduma za mabroker tofauti, especially binary.com, unaweza ukanicheck. I'm having a special official link from binary.com that will help you, so inakuwa ni virahisi zaidi, na ukiipata hiyo link from me, it means I'm the one ambaye nitakuwa nafanya inspection of that link, and therefore popote unapokwama ukiniuliza mimi inakuwa virahisi zaidi if you use my own link. Okay, so pia ambao walipita Instagram, bila shaka waliona nilitafutwa na binary.com because they know I've been trading for volatility index kwa muda sana, especially here in Tanzania. So they were looking for me, and I sent that email through my Instagram page FradoFx, na Black Forex pia ilitumwa. So walinitaka nifanye nao partnership, and partnership hiyo iliweza kuwa signed and officially now I'm working with binary.com. So if you have any problem, unaweza ukanitafuta pia, I will help you and assist you on joining binary.com, especially kwenye volatility index. So keep on following me, keep on making a follow up through my Instagram page FradoFx kwa herufi ndogo, lakini pia Black Forex Group kwa herufi ndogo, unaunganisha na utajifunza mengi zaidi, mengi zaidi. Pia those who want to trade NASA 100, you can just contact me through this number below here. So thanks for listening. I wish you a nice trading, and my hope is to make sure that you people are doing better, are doing good in your trading. So if you have any kind of question, if I'm free, I will answer you. Lakini wale mnaoniripoti YouTube kwamba bro, bro, I don't want things to be public, labda kama nimekuibia you can just unaweza ukaenda YouTube ukasema sawa, lakini kama ni swala dogo kama oh bro, mimi nakutafuta upatikani, no, bro, mimi sio bro, mimi nakutafuta ujibu message au nakupigia upokei. Sasa that is not something unaweza ukaandika eti YouTube huko. Just ni text hiyo text. Nikiona if I see it Nitaona ya this guy bwana nilikuwa akinitafuta kweli simjibu. Okay. Sometimes sio kwamba una simu inapigwa upokee, sometimes unakuwa na vitu vingi vingine. Watu tu wanasahau kwamba we are not only doing forex. Sawa, mambo ni mengi. So it is not 24 hours I'm thinking about forex. So, eh? Kuna majukumu mengine, so that's why sometimes tunakuwa tunajisahau. So ukinitafuta mimi nikiwa if I'm free lazima nipokee, okay? So natafuta na watu wengi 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 sana, na ni vizuri zaidi ukipiga kuliko kutuma text, okay? Napenda sana call direct kuliko kutuma text. That is the best way of trading. But for those ones also to join Instagram group where you will find your fellow traders, just contact me, just call, just contact me through Telegram. Huko huko nitakutumia link, itakuwa vizuri zaidi na zaidi. Lakini pia unaweza ukaandika @BlackForex, @BlackForex. Ukiandika tu @BlackForex, maana yake B kubwa afu F kubwa, unaachanisha hapo katikati. Ukiandika tu hivyo ka search kule Telegram, lile group litakuja, utajiunga direct. Okay, lakini pia.